Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd, baada ya kumhimidi na kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi cha mazingatio ndani ya Qur'an, ikiwa leo ni Suratul Fajr. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Suratul Fajr ameeleza viapo, akieleza mwisho mbaya ya watu waovu aliotangulia kuwaumba, akieleza tabia ya binadamu, akaeleza ukumbusho wa siku ya Kiyama na akieleza mauti ndani yake katika Suratul Fajr. Allah alisema na kuanza baada bismillahir rahmanir rahim wal fajr, anaapa na wakati wa alfajiri. Wakati wa alfajiri ni wakati wenye baraka na khairi ndani yake. Huwa si sawa binadamu akishaswali salatul fajr alale, si sawa. Japokuwa hizi zama tulizo nazo za Ramadhan, mtu akishapiga daku lake la kisawasawa vizuri anarudi. Wengine alfajiri hutupita haswa, akaswali mtu saa 12 saa 1 alfajiri, na ni yumo ndani ya Ramadhan, ambapo alfajiri ingekupata unaona, basi ni khairi, utapata ule wakati baraka yake. Kisha Allah akasema walayali na ashr, na naapa na siku 10, siku 10 ambazo kwamba ni awail min ashr Dhulhijja, siku 10 za kwanza wa mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Washafi'i walwatri, anaapa na kitu kimoja na walwitr. Wallaili idha yasr, Mola anaapa na usiku unapopita, adbara wa aqbala, usiku unapoingiza giza lake na inapotoka giza lake. Kisha anauliza swala, hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, je, viapo hivi kwa mwenye akili hukaka vizingatia? Sasa ni ukae chini uzingatie walfajr, ukae chini walayali na ashri uzingatie, ukae chini washafi'i walwatri uzingatie, ukae chini walaili idha yasir kadhalika uizingatie. Haya yana maana gani makubwa? Usisome tu kupita kama magazeti, la, kaa chini uzingatie, ujue Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akimaanisha. Mungu anajua, anauliza suala, alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad, kwani hukuona Mtume Muhammad? Kwani hukujua Mtume Muhammad? Kwani hakukueleza Mola wako ewe Mtume Muhammad? Kaifa faala rabbuka bi'ad, namna gani alivyofanya Mola wako kwa kaumu ya Ad. Nenda ukasome tarehe ya watu wa Ad. Hao watu Mola aliwaumba warefu, wakijenga majumba yao katika majabali. Binadamu wa zama hizo, mtu anasimama hapa urefu wake, subhanallah. Watu hawa walikuwa viumbe vya ajabu, Ramadhati al-imad. Hawa watu walikuwa ni warefu kiasi cha kupindukia, ni wangekuwa zama hizi hata tungewashangaa. Pamoja na nguvu walizokuwa nazo, kiburi walichokuwa nacho, wakalinganiwa na mtume wao ambaye kwamba alitumilizwa kwao hawa Ad, lakini wakamwambia nani mwenye nguvu kutuliko sisi? Na Allah subhanahu wa ta'ala watu wa Ad aliondosha na joto kali sana, kwa upepo mkali. Kisha Mungu anasema allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, na watu hawa kwa ukorofi wao sito hajawahi na wala hatowahi kuumba mfano wake. Sasa ukiwa na ukorofi, rudi usome tarehe ya Ad. Ukiwa mjeuri, rudi usome tarehe ya Ad. Ukiwa wewe mfedhuli, rudi ukasome tarehe ya Ad. Mola subhanahu wa ta'ala aliondosha kabisa duniani. Kisha akasema allati lam yukhlaq mithluha fil bilad.
Kisha akasema wa kaumu nyingine, wa Thamud alladhina jabu sahara bilwadi. Hawa nao ilikuwa sampuli nyingine, wao katika majabali hutengeneza majumba, hutengeneza nini, ni watu ambao kwamba walikuwa maajabu. Wewe sasa huwezi kutengeneza nyumba na mkono wako, pako tumia mashini nini. Wao wakitengeneza, wakichonga majabali, pia nao Allah subhanahu wa ta'ala akawamaliza na akaondosha bila kujali. Sasa utakuwa wewe hali yako, mwili wako wenyewe dhaifu, ukipewa maradhi kidogo utaita mashehe wote wakuzungue wewe. Lakini angalia hawa watu, hata mtu kushikwa maradhi kwa nadra sana, lakini walipomuonesha kibri Mola, na Mola naye akaondosha. Thamud alladhina jabu sakhara bilwadi. Kasome tarehe ya qaumu Thamud ndio utaelewa ni watu walikuwa aina gani hapa, waliishi hapa hapa duniani tunakoishi. Si kwamba hizi ni story twatoleana kupumbazana, la, hawa watu walikuwa hapa duniani. Wengine wa Firauna dhil autad, na Firaun ambaye alikuwa na wanajeshi, Firaun al-la'in, Firaun ambaye kwamba kuna kipindi aliamrisha mwaka mzima watoto wachinjwe tu, kila mtoto wa kiume achinjwe tu, amri aliyokuwa nayo, na hakuna anaweza akamfanya lolote. Kauli anayo yeye, serikali anayo yeye, lakini yuko wapi? Wa Firauna dhil autad, wa Firauna dhil autad. Mungu anasema huyu Firauna dhil autad, alladhina taghaw fil bilad, hawa walitupa mipaka katika miji, wanafanya wanayoyataka, hawajali, wakidhulumu watu, wakiwapokonya watu haki zao. Alladhina taghaw fil bilad faaktharu fiha alfasad, ndani ya miji wakakithirisha ufisadi, wakorofi wakubwa kweli. Sasa utasema wewe ni mkorofi? Wewe kwa kiongozi we dhalimu huwezi kumfika Firaun. Wewe kwa kiongozi mchafu, dhulumu watu, uue, uua, lakini huwezi, kwa sababu wewe hakuna anayekuongelea. Angalia hawa, Allah anaongelea ili iwe mfano kwetu sisi, tusijifanye wajeuri. Walikuwepo kabla yenu wajeuri na wafisadi zaidi yenu. Ni sisi tukae tuzingatie, ikiwa wale walikuwa na nguvu na mili mikubwa Allah aliondosha, itakuwa sisi. Faktharu fiha alfasad. Mola subhanahu wa ta'ala alipoona binadamu hawa wamezidisha ufisadi katika ardhi, fasabba alaihim, akawamiminia juu yao, akawateremshia juu yao. Fasabba alaihim, akawamiminia juu yao, rabbuka, mola wako, sauta adhab, sampuli sampuli za adhabu. Ukisoma tarehe ya Firaun zama za Nabii Allah Musa, huyu Firaun aliletewa sampuli mbalimbali ili basi angalau awe na tadhkira, moyo wake urudi nyuma, amkumbuke Mola subhanahu wa ta'ala. Lakini wapi? Firaun alipoona anaenda kuzama, maisha yanaenda, anasema amantu bi rabbi Musa wa Harun. Akaambiwa alana, sasa hivi, kwa alama zote na ishara zote ulizoonyeshwa Firaun, sasa hivi. Kwa hivyo fasabba alaihim rabbuka sauta adhab inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako shekhe ni mwenye kukuotea, wakati akikukamata huwezi kuponyoka, huwezi kukimbia. Wewe jifanye mjanja, jifanye mjuaji, dhulumu, uwa, fanya utakalo, lakini elewa kuna aya ya Mola inayosema inna rabbaka labil mirsad, Mola wako ni mwenye kukukamata na akishakukamata huwezi kuponyoka. Sasa ukifanya yote ya kufanya, kumbuka utakaposhikwa na Allah, kama Firaun alivyoshikwa, kina Karun alivyoshikwa, kina Namrudhu alivyoshikwa, hawakuweza kuponyoka katika mikono ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii sura kwa paka hapo inatueleza mwisho mbaya ya watu ambao kwamba walikuwa wakorofi duniani. Mwisho wao mbaya ulikuwa namna hii. Mola akawaangamiza kina kaumu Ad, Mola akaangamiza kina kaumu Thamud, Mola akaangamiza kina kaumu Firaun, akaondosha bila kujali chochote, pamoja na mali zote walizokuwa nazo na vyeo walivyokuwa navyo. Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaondosha duniani. Step ya pili, Mola anaeleza tabia ya binadamu. Anasema fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman.
Ama binadamu huyu ambaye kwamba nilimuumba, Allah anasema fa amma linsani, huyu binadamu huyu, idha mabtalahu rabbuhu, Mola wake pindi anapomuonja. Angalia, Allah anasema binadamu huyu anapoonjwa na Mola wake, kumuonja namna gani? Fa akramahu, akamkirimu, akampandisha cheo kidogo. Aliyekuwa MP akampa gavana, aliyekuwa gavana akampandisha urais, aliyekuwa rais akampandisha hapa, aliyekuwa mwalimu wa kawaida akampandisha fa akramahu, aliyekuwa anapokea 10,000 anapokea 20,000, aliyekuwa anapokea 20,000 anapokea 30,000. Fa akramahu. Mola akampa mtihani wa kumpa neema na kumkarimu, wa naamahu, na kumneemesha. Mwenye mke mmoja akampa wake wawili, aliyekuwa hana mke akampa mke, aliyekuwa hana watoto Mungu akampa watoto, aliyekuwa hana kazi Mungu anampa kazi. Angalia tabia binadamu baada ya kukirimiwa na Allah, kupewa neema na Allah. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu, binadamu fayaqulu rabbi akraman. Binadamu baada ya kuona mambo haya mazuri anakaa sema alhamdulillah, Mola wangu amenikirimu, alhamdulillah, nashukuru Allah, Allah yuanipenda. Ndio tabia ya binadamu. Kila anapofanya jambo lake likapita likamfurahisha, oho, anafurahi na kusema alhamdulillah, Mola ananipenda, alhamdulillah. Fayaqulu rabbi. Hii ndo tabia binadamu yoyote anayefaulu katika mambo yake. Sasa binadamu huyu ana tabia ya pili, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Kuna kipindi Mola anakupitishia cha mtihani, watoto wakakufa, kazini ukafutwa, mshahara ukapunguzwa, cheo ukateremshwa, mwili wako ukapata maradhi. Wa amma idha mabtalahu rabbuhu faqadara alayhi rizqa, riziki ikapunguzwa kidogo, ima riziki ya mshahara, ima riziki ya watoto, ima wake wakakukimbia, afya yake ikapungua, kwa sababu riziki si pesa peke yake. Mara nyingi tunafikia riziki mpaka senti. Riziki ni afya. Wakisoma tarehe ya Nabii Allah Ayub, huyu alikuwa na pesa sana, Mungu akamuonja, wake wakakimbia, watoto wakakufa, mali ikapungua, ikawa hali mbaya. Sasa binadamu huyu anapofanywa haya akaonjwa na Allah, je, anasema vipi? Fayaqulu rabbi ahanana, mbona Mola sasa nifanya hivi? Kwani mimi nimefanya nini? Mola amenidharau, Mola amenitweza. Yani baada ya toe kauli ile ile wakati alipopata neema ya kusema alhamdulillah, amepata shida sasa, naona Mungu amemuonea. Kuna watu wako hivyo, akipata matatizo, kwani Mungu anioni bana, kila siku mimi hivi najaribu hili hili haliwi, najaribu hili. Ndo tabia ya binadamu. Lakini ulipopata neema ulisema alhamdulillah. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema katika maana ajaban la muumini yoyote mambo yake yana ajabu, lazima akipata neema, akipata balaa, akipata mtihani lazima aseme alhamdulillah. Lakini binadamu tabia yake akipata shida, Mungu amenidharau, Mungu amenitweza, Mungu hajanifanyia sawa. Lakini ulipopata neema hukufanya hayo. Ni tabia ya binadamu, na Mungu ameieleza hapa, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahana. Mungu anasema kalla, sivyo, kalla, na akomeke. Bal la tukrimuna liyatima, shida ya binadamu yatima. Angalia tunavyoishi na mayatima, kuna watu hawana huruma ya yatima. Kalla bal la tukrimuna liyatima, mayatima tawafukuza. Na nyuma tulisoma katika darasa Suratu Wadduha, Mtume aliambiwa miongoni mwa tabia ambazo kwamba yatakana nazo, fa amma liyatima fala taqhar, yatima simfukuze, yatima simkaripie. Lakini binadamu anapokuwa na neema hajui miongoni mwa vitu vya kupunguza mali yake na riziki zake na afya yake ni kumsukuma yatima. Leo ni watu wangapi mayatima hatuangalii? Inaweza kuwa ndugu yake alikufa akakuacha watoto wake, ama baba amekufa, kuna watoto nao ni amana. Wewe bado tumia zile pesa zao uliachiwa, unazitumia kwa maslahi yako, inakuwa ni dhulma unawafanyia. Kalla bal la tukrimuna liyatim. Pili, tabia ingine mbaya ambayo kwamba binadamu anayo akishakuwa na mali hakumbuki, wala tahadhuna ala taamin, amuhimizani kulisha masakini. Watu wangapi wana njaa leo Ramadhani? Wangapi hawana hata cha kufuturia Ramadhani? Wangapi ambao kwamba hawatarajii Ramadhani wataifunga namna gani? Bia binadamu, wala tahadhuna ala taami, hamuhimizani katika kulisha masakini.
Kisha baada ya hapo, watakuluna turatha aklan lamma. Sikiza tabia ya binadamu, Mola, munakula mali ya wiratha, tena ulaji wa uroho. Angalia sasa watu wanauana sasa hivi, kuna watu wanauana kwa ajili ya mali ya kurithi. Hii mali baba aliiacha, babu yetu alituachia. Watu wanauana, watu wanarogana, watu wanafanyana wenda wazimu. Kwa sababu gani? Wataakuluna turatha aklan lamma. Kuna watu wamekuwa maskini sasa na familia. Zamani watu walikuwa na pesa, wamekuwa maskini kwa ajili ya mali ya wiratha, wameuana, vitu wameviuza, vimeisha, haya mbakia sasa hakuna mwambie mwenzake hili wala hili. Wengine ni wenda wazimu barabarani kwa ajili ya mali ya wiratha, wenda wazimu barabarani. Si kwamba watu wamezaliwa wote ni wenda wazimu. Nini? Wataakuluna turatha aklan lamma. Kisha watuhibuna almala hubban jamma. Tabia ya binadamu ni kupenda mali, mapenzi makubwa. Sote hapa twawaza, ukiwa na kijumba kimoja uko na mbili, ukiwa na gari moja mbili, ukiwa na mbili taka tatu, ukiwa na simu moja taka simu mbili. Yani watuhibuna almala hubban jamma. Na miongoni mwa fitna ambazo kwamba Mtume anaeleza katika hadithi yake, anasema mwisho wa zama watu watakuwa wakipenda sana mali, mali, mali. Wewe ukikona waza mali na uko tayari hata kama heshima yako itaanguka tu upate mali. Uko tayari uvue nguo zako baki uchi tu kwa ajili ya mali. Uko tayari umtoe kafara mtu yoyote kwa ajili ya mali. Nini? Ni tabia ya binadamu, watuhibuna almala hubban jamma. Kisha Mungu anatupeleka sasa siku ya Kiyama. Tushatoka kipengele cha pili cha tabia ya binadamu alivyo. Kipengele cha tatu sasa, kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka. Akomeke binadamu, akumbuke binadamu siku ambayo kwamba ardhi itagonga mgongano wake, itapasuka pasuka ardhi mipasuko yake. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, siku itakapotetemeka ardhi mtetemeko. Lazima binadamu ukae chini uzingatie, uelewe hayo yote unayofanya, tabia ulionayo, lazima ukae chini uzingatie. Kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka wajaa rabbuka wal malaku safan safa. Si kwamba watakuja malaika wamepiga swafu swafu, unawatizama kwa jicho lako mwenyewe bila kuelezwa. Wajia yauma idhin bijahannam, siku hiyo jahannam italetwa mbele yako binadamu, unaitizama, hakuna anayekueleza jahannam iko hivi. Unaiona wazi wazi. Wajia yauma idhin bijahannam, baada ya binadamu kutizama jahannam kama ile, yatadhakka yauma idhin yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra. Siku ya binadamu ataanza kukumbuka, ataanza kujuta, ataanza tabia aliyofanya si sawa. Wa anna lahu dhikra, lakini kujuta kwake kutakuwa hakumfaidishi na chochote siku ya Kiyama. Wallahi hata ukajuta huwezi kurudishwa duniani dakika 5 ufanye ibada. Binadamu huyu katika kujuta kwake atasema, yaqulu ya laitani qaddamtu lhayati laiti ya rabbi, ningeutanguliza uhai wangu na ibada nzuri na tabia njema na kuangalia mayatima na kulisha maskini. Yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Allah, una chasi nzuri ndani ya Ramadhani, patiliza, usije ukaingia katika watu ambao kwamba watajuta. Utaingia katika watu watakasema, yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati, ningeutanguliza uhai wangu na ibada njema na tabia njema. Siku hiyo ya Kiyama, fa yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, la yuadhibu adhabahu ahad, hakuna mtu ambaye kwamba anaweza kuadhibu kama adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ana adhabu, ndugu zangu Waislamu. Mungu ana hasira, ndugu zangu Waislamu. Mungu anajua kutesa, ndugu zangu Waislamu. Hebu tuogopeni adhabu ya Allah. Namna tunavyotamka neno la adhabu moto, usilichukulie uwepesi namna unavyolitamka, likaa chini ulizingatia adhabu ya Mola iko namna gani, kwa sababu hakuna anayeweza kuadhibu kama namna Mola anavyoadhibu. Siku hiyo la yuadhibu adhabahu wala yuthiqu wathaqahu ahad, na hakuna mtu mwenye kifungo kama kifungo cha Mola. Mungu akikutia kwenye kifungo, acha hizi jela zetu, japokuwa twazogopa, lakini hakuna hata mtu atafungwa miaka 40. Shekhe, kule utafungwa abadal abidin, milele na milele. Kule utafungwa khalidina fiha, wewe hutarajii kutoka.
Sasa atakana tukae chini tuzingatie, mimi nitaweza? Hebu kaa chini, wewe mwili wako ulivyo utaweza kifungo cha Mola? Mwili wako ulivyo utaweza adhabu ya Mola? Ikiwa hivyo basi jiandae kufanya mambo mema, ili siku ikifika ya kuondoka duniani tuseme mwisho ya sura, na nikimalizia, ya ayyatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi uliyetulia, ewe nafsi uliyefanya mambo mema, ewe nafsi uliyemtii Allah, ewe nafsi uliyemridhisha Mola subhanahu wa ta'ala, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i. Hapo sisi tumekulazisha hapo mbele twakuswalia salatul jeneza, lakini unaambiwa maneno haya na malaika, irji'i ila rabbiki, rudi kwa Mola wako, radhiyatan, hali ya kuwa wewe mwenyewe uko radhi, mardhia, hali ya kuwa umeridhiwa na Mola. Hapa kuna vitu mbili. Kuna watu wanakufa lakini hawako radhi na kufa, yani kana kwamba wamelazimishwa kwenda. Lakini kuna watu wakifa tayari anaridhia na kile kifo, na wanaompokea wamemridhia katika kumpokea. Wewe hujaridhika kwenda, na huko unakokwenda hujaridhika kukupokea, watarajia nini? Kwa hivyo ndugu yangu, kaa chini uzingatie. Ukiambiwa yale maneno irji'i ila rabbiki radhiyatan mardhiya, kwanza umeridhika kwenda na umeridhiwa na Mola subhanahu wa ta'ala, kisha uambiwe fadkhuli fi ibadi. Ukishafika mbele ya Allah, fadkhuli fi ibadi, ewe mja wangu, ingia katika waja wangu wale, katika waja wa Allah, minasiddiqina washuhadai wassalihina walanbiyai walmursalin, hao ndio waja wa Allah. Na wewe unaambiwa fadkhuli fi ibadi, ingia katika waja wangu, wadkhuli jannati, na uingie katika pepo yangu. Angalia raha iliyoje kwa yule ambaye kwamba aliyotambua na akafanya mema na akabadilisha tabia yake, akalisha maskini, akakarima yatima, mali akaitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ndio Suratul Fajr kwa uchache kabisa namna tulivyoeleza. Tusiisome tu kama gazeti, tuisome tukijua maana yake na kuizingatia, ili hasa katika haya maneno yatakubadilisha wewe katika maisha yako, haswa tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.